Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, sote tunakumbwa na misiba na sote tunapatwa na huzuni wakati tunapopata misiba, lakini hizi huzuni zina vipimo vya kisheria. Unapokuwa umefiliwa na mzazi wako, umefiliwa na mtoto wako, umefiliwa na ndugu yako, umefiliwa na mume au mke wako, umefiliwa na jirani yako au na rafiki yako, kuna vipimo vya huzuni. Kuna mahali ukizidisha huzuni na vipimo vikapita, unakuwa umekwenda nje ya sheria. Hili hasa lipo kwa kina dada. Katika hadithi iliyopokelewa na Ummi Habiba radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema la yahillu limraati tu'minu billahi wal yawmil akhir, hairuhusiwi kwa mwanamke mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, yani siku ya Kiyama, siku ya akhira, tuhiddu ala maitin fawqa thalathi, kuweka eda, yani kuweka huzuni, kuweka msiba juu ya maiti wake kwa zaidi ya siku tatu, haruhusiwi. Illa ala zauji, isipokuwa kwa mume wake. Arbaata ashhuri wa ashra, anakaa eda, anakuwa na huzuni, anakuwa na msiba wa miezi 4 na siku 10. Ndugu zangu katika imani, hii ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katazo kwamba mtu haruhusiwi kuweka huzuni, kuweka msiba, kuweka masikitiko kwa zaidi ya siku tatu pale unapofiliwa. Lakini hii imekuwa ni hali ya kawaida, na hapa wametajwa wanawake kwa sababu ndio wenye matatizo haya sana. Wamkuta mtu amefiliwa na mzazi wake, amefiliwa na ndugu yake, amefiliwa na whatever yake. Mtu huyu profaili yake haiondoki tena picha ya aliyekufa, status yake haiondoki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani msiba ule hauishi kwake yeye. Haya ni makosa kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hairuhusiwi zaidi ya siku tatu. Kwa mume wako tu ndio unaruhusiwa miezi 4 na siku 10. Zikimalizika siku hizi msiba umekwisha. Na hili lilitokea kwa huyu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye baba yake ni Abu Sufyan. Alipokufa Abu Sufyan, baada ya siku tatu watu wakamshangaa, ameleta pale vitafunio na halawati na hivi, anaendelea na maisha. Alipoulizwa ndo akasema maneno haya kwamba Mtume amesema mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho asiweke msiba kwa zaidi ya siku tatu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotupa misiba, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na huzuni zenye vipimo. Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra na imani katika hilo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.